The Brain Food. Chakula cha ubongo.
Miujiza imekuwepo tangu enzi nyingi zilizopita. Mungu mwenyewe akawa wa kwanza kufanya miujiza hiyo ambayo inaashiria uwepo wake. Tazama alivyoumba ulimwengu, ardhi ikiwa mgongo wa viumbe vyake, huku ikizungukwa na milima, mabonde pamoja na maji ambayo yanachukua asilimia 70 kwa ukubwa, na asilimia 30 pekee zilizobaki ndio sehemu za nchi kavu ambazo kuna makazi ya watu duniani kote. Tazama alivyosimamisha mbingu bila msingi wa tofali wala nguzo, kisha ndani yake kunapatikana jua na mwezi pamoja na mvua inayotoa maji yasiyo na madhara kwa viumbe vyote. Halafu akamuumba binadamu mwenye kuitawala dunia, na miongoni mwa binadamu akawapa mitume wa kuwaongoza, na kila mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu alipewa muujiza wa pekee kama ishara ya utume wake. Nabii Adam akawa baba wa vizazi vyote ulimwenguni. Nabii Yunusi alimezwa na nyangumi na akanusurika. Nabii Ibrahim alinusurika kwenye moto mkali ambao watu wake walimtupa humo kumchoma. Nabii Musa alikuwa na fimbo ambayo inaweza kugeuka kuwa nyoka na akaitumia kuipasua bahari ya Shamu vipande viwili. Suleimani akapewa utajiri ambao hautofikiwa na yeyote yule ulimwenguni, aliyekuwa na jeshi la kila aina, kuanzia watu, majini, wanyama, upepo na kadhalika. Nabii Isa au Yesu Kristo aliweza kufufua wafu na kuponya vipofu. Alizungumza kutoka katika utoto wake, aliongea na vitu visivyoongea pamoja na wanyama. Bila shaka miujiza hii ilifanyika chini ya amri yake Mungu aliye juu. Basi Muhammad naye akapewa nuru ya viumbe vyote pamoja na miujiza ambayo inaishi na itaishi mpaka mwisho wa dunia. Lakini je, wajua ni miujiza ipi hiyo ya kushangaza na ya kuvutia? The Brain Food leo hii inakuletea miujiza 11 iliyofanywa na Mtume Muhammad wakati wa uhai wake. Jina langu ni Haji wa Kasim.
The Brain Food. Chakula cha ubongo.
Muujiza namba 1 ni Quran tukufu. Uteremsho wa Quran unachukuliwa na Waislamu kuwa ni muujiza mkubwa wa Muhammad na muujiza wa nyakati zote mpaka kitakaposimama kiyama, yaani siku ya mwisho wa dunia, tofauti na miujiza mingine ya mitume ambayo iliwekwa tu kwa kushuhudiwa katika maisha yao wenyewe.
Nyingine ni pulsars, nyota ya neutron inayozunguka sehemu yenye sumaku nyingi ambayo hutoa miale na mionzi ya sumaku umeme kutoka kwenye nguzo zake, na mionzi hii inaweza kuzingatiwa tu wakati wa boriti chafu inapoelekea duniani. Pia Quran inagusia genetics, uzao na urithi wa viumbe unaoelezea asili ya viumbe vyote ulimwenguni, kuanzia watu, ndege na wanyama. Pia inazungumzia embryolojia, ni sayansi inayojishughulisha na ukuaji wa kiini tete kutoka utungisho wa yai kukua hadi kipindi cha kijusi, yaani kiumbe kukamilika. Pia inagusia jiolojia, fani ya sayansi inayochunguza maumbile ya dunia na tabia zake za kifizikia na kikemikia. Pia inagusia thermodynamics, tawi la fizikia linalohusika na hali joto katika uhusiano wa nishati na kazi yake. Vyote hivyo vimeelezwa ndani ya Quran, na huu ni muujiza mmojawapo wa Mtume Muhammad. Muujiza mwingine wa pili ni kugawanyika kwa mwezi. Huu ni muujiza uliofanywa na Mtume Muhammad ambao umeelezwa vyema katika Quran sura ya 54 kuanzia aya ya kwanza hadi ya pili, na kutajwa katika hadithi za Kiislamu kama vile Asbab al-Nuzul na zinginezo, ambazo zinasimulia kwamba Muhammad aliomba uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kupasua mwezi vipande viwili ili kuonyesha kwamba Mungu wa Muhammad ni Mungu wa kweli. Na kweli saa ilivyokaribia mwezi ukapasuka na ukugawanyika katika vipande viwili. Miujiza ya tatu, safari ya usiku, Isra wal Miraj. Tukio lililotokea mnamo mwaka 621. Huu ni mmoja wa miujiza wa ajabu uliofanywa na Mtume. Ilikuwa ni siku ambayo Mtume chini ya uongozi wa malaika mkuu Jibril, ambaye ndiye Gabrieli kwa Wakristo, alisafiri kutoka Al-Kaaba huko Maka hadi Masjidi Aqsa huko Jerusalem na kisha mbinguni kwenye anga za juu kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na kila kilichomo. Katika safari hii Mtume Muhammad alikutana na mitume yote iliyotangulia akiwemo Musa, Isa au Yesu, Nabii Ibrahim. Basi Muhammad aliongoza mitume yote katika swala ya pamoja. Alifika pahala pa juu sana ambapo aliweza kusikia kalamu zikiandika matendo ya watu. Aliona pepo na kuzimu na alitukuka. Kisha akakutana na Mola wake mlezi, akakabidhiwa swala tano ambazo Waislamu wote duniani kote wanaziswali mpaka leo hii. Tukio hili linasimuliwa vyema katika Qur'an tukufu na hadithi za Kiislamu. Muujiza wa nne, kutoonekana. Hili ni tukio lililotokea wakati ambao Muhammad alifanya hijra yake, yani alihama kutoka Maka kwenda Madina. Basi makabila ya Maka yalifanya njama za kumuua mara moja, ambapo kila kabila lilituma muuaji wake na kuzingira nyumba ya Mtume wakati wa usiku huo. Mtume aliwamwagia mavumbi wauaji huku akisoma aya ya 9 ya sura ya Sin inayosema kwamba tumeweka kizuizi mbele yao na kizuizi nyuma yao na tumewafunika macho yao kwa maana hawaoni. Na kweli akapita mbele yao na hakuweza kumuona. Huu ni muujiza miongoni mwa miujiza ya Mtume Muhammad. Muujiza wa tano, Muhammad aliponya wagonjwa na vipofu kwa kuwagusa tu na mikono.
Zaidi ya wanaume 100 kutokana na kikombe kimoja cha maziwa. Kila mtu alikunywa na kutosheka. Kila walipokunywa bado kikombe kilijaa maziwa, kama hakikuguswa na mtu yeyote. Huu ni muujiza wa Mtume Muhammad. Muujiza wa nane, vitu visivyo na uhai na wanyama waliwasiliana na Mtume Muhammad bila kizuizi. Mara kadhaa miti, mawe, milima na mchanga vilimsalimia Mtume pale alipokuwa akipita. Wakati fulani Myahudi mmoja alichoma nyama ya mbuzi na kujaza sumu kali ndani yake, kisha akaipeleka kwa Mtume wa Mungu. Lakini kabla ya Mtume hajagusa nyama hiyo, yule mbuzi alizungumza naye na kumjulisha juu ya sumu hiyo, na Mtume akawakataza watu wote juu ya kula chakula hicho, na wote wakasalimika. Muujiza wa tisa, wafu waliongea na kuthibitisha utume wa Muhammad katika kipindi chake. Katika riwaya moja, mmoja wa masahaba wa Mtume alianguka ghafla sokoni na kufa. Watu wakauchukua mwili wake na kupeleka nyumbani kwake kwa ajili ya mazishi. Jioni ya siku hiyo, mwili ukiwa nyumbani huku vilio vya wanawake vikitawala, maiti hiyo ghafla ikasema, Muhammad ni mtume wa Mungu. Amani iwe juu yako, ewe mtume wa Mungu. Maiti ilizungumza kwa ufasaha kwa muda kiasi kwamba watu walimfunua ili kuchunguza, lakini walimkuta akiwa bado angali amekufa. Muujiza wa 10, kwenye mchanga. Mtume Muhammad na sahaba wake Abu Bakari walikuwa wakielekea Madina, huku wakifuatwa na muuaji aliyeitwa Suraka. Abu Bakari alipata wasiwasi. Mtume alimwambia, usiwe na huzuni, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi. Kisha akamtazama Suraka muuaji. Ghafla miguu ya farasi wake ikakwama kwenye mchanga. Suraka alipotaka kurudi nyuma, miguu ya farasi huyo ilinasuka kwenye mchanga huo, lakini kila alipojaribu kumfuata Mtume kwa ajili ya kumuua, miguu ya farasi wake iliendelea kukwama na moshi ulikuwa ukitoka katika miguu ya farasi huyo. Ndipo Suraka aliposhindwa na kuamua kurudi nyuma. Mujiza namba 11. Maji yalitiririka kutoka katika mikono yake iliyobarikiwa. Wakati fulani Mtume Muhammad alikuwa pamoja na maswahaba wake wapatao 300 katika sehemu iitwayo Zaura. Ikafika wakati wa kutekeleza swala, lakini watu hawakuweza kupata maji ya kutawadha na kushika udhu. Aliwaamuru watafute maji kidogo, walau matone kadhaa. Basi walitafuta. Muhammad alitumbukiza mikono yake ndani ya maji hayo machache. Baada ya muda mfupi, maji yakaanza kutiririka kutoka katika mikono yake mithili ya chemichemi. Watu wote 300 waliokuwa mahali hapo walitoshea kushika udhu na kuyatumia kwa mahitaji mengine. Hiyo ni baadhi ya miujiza mikubwa iliyofanywa na Mtume Muhammad, ingawa ipo miujiza mingi sana. Tukizungumza hatuwezi kuimaliza kwa sasa. Kwa Waislamu wanaamini Muhammad ndio nuru ya ulimwengu, kwa maana hata kipindi Mungu alipomuumba Adam, binadamu wa kwanza ulimwenguni, baba wa vizazi vyote, nuru ya Muhammad ilikuwepo, kwa maana ndiyo kiongozi wa mitume yote iliyoletwa na Mungu duniani. Baadhi ya miujiza yake bado inaishi na itaendelea kuishi mpaka siku ya Kiyama itakaposimama, ikiwemo dini ya Uislamu aliyoisimamisha na kitabu chake cha Quran chenye maneno ya Mungu. Wanazuoni wanasema kwamba muujiza wa Quran ni mkubwa sana, kwani kila siku iendayo kwa Mungu maneno hayo ya Quran yanaonekana kuwa mapya kwa waumini wake, kana kwamba yameshuka leo hii ulimwenguni, na atazidi kuonekana mapya mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Jina langu ni Haji wa Kasim. Instagram na Facebook unapatikana kwa Haji wa Kasim.
The Brain Food. Chakula cha ubongo.